OSTV kwa ajili yako.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi lam yazal aliyan wa lam yazal fi ulahu samiyan qatratun min bahri julihi tamla'u al-ardha riyan wa nadratun bi'ayni ridahu taj'alu al-kafira wadiyan aljannatu liman ata'ahu wa in kana 'abdan habashiyan wan naru liman 'asahu wa in kana sayyidan qurashiyan haythu anzala ala nabiyyihi wa mustafahu qawlan bahiyan tilka aljannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiyan. Wa usalli wa usallim ala imami kulli rasulin wa nabiy wa sayyidi kulli alimin wa taqiy Abil Qasim Muhammad ibn Abdillah salawatu rabbi wa taslimatuhu alayka ya habibi ya Rasulallah. Wapenzi watazamaji, salamullahi alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tumekutana tena katika kipindi chetu mashuhuri, na leo tutawazungumzia watu wa aina tatu ambao macho yao hayatauona moto wa Jahannam. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii kawataja watu wa aina tatu hawatosogelea wala kuona moto wa Jahannam, na kinyume chake wataiona pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kulingana na matendo ambayo yameorodheshwa na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameanza kwa kusema thalathatun la tara a'yunuhum annar, thalathatun la tara a'yunuhum annar, watu wa aina tatu macho yao hayatauona moto wa Jahannam. Watu wa aina tatu macho yao hayatauona moto wa Jahannam. Mtu wa kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ainun harasat fi sabilillah, ni jicho la mtu ambaye amefanya ulinzi katika mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kufanya ulinzi katika mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kuko namna nyingi. Kulinda mambo ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ni kama vile umekwenda ukakuta msikiti umechafuka, una mazingira machafu, ukaamua kusafisha na kubadilisha mazingira yakawa safi, wewe umeulinda utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia ukawawezesha watumishi wa misikiti, maimamu, wafagizi na watu mbalimbali wanaohudumia msikiti kwa kuwapa sadaka, kwa kuwapa vitu mbalimbali, kuwawezesha kwa namna moja ama nyingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelekeza kwamba pia itakuwa ni sehemu ya kuilinda njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia kusaidia msikiti kwa kutoa sadaka, kwa kujenga na mambo mbalimbali yanayohusiana na msikiti, lakini pia na kuzilinda mali za msikiti pia ni moja kati ya kulinda njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo jambo la kwanza, macho ambayo hayatauona moto Allah subhanahu wa ta'ala ni jicho ambalo limelinda mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ainun harasat fi sabilillah, ni jicho ambalo limeleta ulinzi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza kwa kusema wa ainun bakat min khashyatillah, ni jicho ambalo limebubujikwa na michozi, limelia kwa ajili ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanadamu mathalan, umekaa ukatafakari ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, ukatafakari adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukatafakari utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala, namna alivyoumba mbingu na ardhi, namna anavyokupa uhai, namna anavyokupa pumzi, namna anavyokuwezesha kula na kufanya mambo mbalimbali. Ghafla ukatokwa na michozi kwa sababu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, macho yako hayatauona moto wa Jahannam. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaelezea watu wa aina saba watakaokaa chini ya kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala Yauma la dhilla illa dhillu, siku ambayo, siku ya Kiyama, siku ambayo hakutakuwa na kivuli isipokuwa kivuli cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja kati ya watu saba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja kwa kusema, wa rajulun dhakara Allaha khaliyan fafadat ainahu, miongoni mwa watakaokaa kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mtu ambaye amemkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ameyakumbuka mambo mbalimbali Allah Subhanahu wa Ta'ala akiwa faragha, akiwa sehemu ya peke yake, fafadhat ainahu, macho yake yakabubujika michozi kwa kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hili ndilo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam kalielezea katika hadithi hii kwa kusema, wa ainun bakat min khashyatillah, na jicho la mtu ambaye amelia au jicho lilolia kwa ajili ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ana adhabu ya moto. Mwenyezi Mungu ana mambo mbalimbali ambayo anaweza wewe kukufanya wewe usiwe kama hivyo ulivyo, lakini anakulinda, anakuchunga, anakupa ulinzi wa aina mbalimbali. Ikatokea sasa ukakumbuka neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ukakumbuka adhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukalia kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi macho yako hayatauona moto wa Jahannam ambao ameuandaa Allah Subhanahu wa Ta'ala, uiddat lilmuttaqin, moto uiddat lilkafirin, moto ambao wameandaliwa watu makafiri, watu ambao hawafuati mienendo na njia za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mtu wa tatu ambaye jicho lake ama macho yake hayatauona moto wa Jahannam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, wa ainun kafat an maharimillah, wa ainun kaffat an maharimillah, ni jicho ambalo limejizuia katika kuyaendea mambo yanayomchukiza Allah Subhanahu wa Ta'ala, mambo aliyoyaharamisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yako mengi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaharamisha kwa kutazama, kwa kuyafanya na mambo ya aina mbalimbali. Sasa jicho lako ukalifumba kutokuyaangalia mambo ambayo ni haramu kwako, mambo ambayo ameyaharamisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini jicho lako ukalifumba kwa kutoyaendea mambo ambayo ameyaharamisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yako mambo mengi ambayo wewe unayajua mpenzi mtazamaji, mambo mengi yaliyoharamishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala wewe unayajua. Sasa jicho lako likafumba, ikawa hukuyaendea mambo yaliyoharamishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam anathubutu kusema jicho lako hilo halitathubutu kuuona moto wa Jahannam, moto ambao kauandaa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa watu ambao wanamfanyia maskhara Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa watu hawa wa aina tatu walioelezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam hawatauona moto wa Jahannam. Sasa kama hawatauona moto wa Jahannam, kinyume chake ni kwamba wataiona pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kustarehe na kuyafanya mambo mbalimbali yanayopatikana katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hebu fanya tathmini, jaribu kujichunguza wewe mwenyewe kabla hujachunguzwa na mtu mwingine. Bali linsanu ala nafsihi basiratun walau alqa maadhira. Kawaida ya mwanadamu yeye mwenyewe anajijua mambo mbalimbali anayoyafanya. Hata kama inafikia wakati mwanadamu akajitetea kwa mimi sijalifanya jambo hilo, lakini wewe mwenyewe unajua kwamba jambo hilo nimelifanya, ijapo utajitetea. Sasa jaribu kujitathmini wewe mwenyewe. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, hesabuni nafsi zenu kabla hamjahesabiwa, yani kabla haijafika siku ya hisabu, siku ya Kiyama ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala atawahesabu waja wake kwa matendo mbalimbali walioyafanya. Sasa hebu jaribu kujihesabu wewe mwenyewe kabla haijafikia siku hiyo. Je, matendo unayoyafanya ni matendo yanayompendeza Allah Subhanahu wa Ta'ala? Katika hayo matendo unayofanya ni katika matendo ambayo yatakuweka mbali na adhabu ya moto? Sasa haya mambo matatu ni mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyaorodhesha. Hebu jaribu kutathmini, moja kati ya haya matatu ni lipi ambalo umelifanya, au yote ni lipi ambalo umewahi kulifanya. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam kaeleza kwamba Haya katika mambo matatu Mtume sallallahu alaihi wasallam kaeleza kwamba ni ainun harasat fi sabilillah, jicho ambalo limeleta ulinzi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukailinda njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi wewe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atakupa neema ya kutouona moto wa Jahannam. Lakini pia jicho ambalo limelia kwa ajili ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, wewe pia Allah subhanahu wa ta'ala atakupa neema ya kutouona moto wa Jahannam. Lakini pia wewe ukathubutu jicho lako kulifumba, kuyafumba macho yako na kujizuia, ikawa hujaendea mambo yaliyoharamishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, basi wewe utakuwa ni miongoni mwa watu ambao macho yao hayatauona moto wa Jahannam, na kinyume chake wewe utaiona pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe walinzi katika kuyalinda mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika kuzilinda njia za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu pia tunamwomba atujalie tuwe wenye kulia pindipo tunapokumbuka neema na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Tuwe ni wenye kulia katika kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wengine wengi wanalia katika mambo ambayo si ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanalia tu katika mambo ya anasa, wanalia katika mambo ambayo yanamchukiza Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi ni siku gani ambayo umethubutu kulia kwa ajili ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala? Lakini pia tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe wenye kujiweka mbali na mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaharamisha. Hadha aqulu wa billahi tawfiq wa astaudi'ukum Allah dinakum wa amanatikum wa khawatima a'malikum innahu sami'un qaribun mujib. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.